Kitu ambacho sijakisikia kwenye hizi mada mbili, hakuna ambaye amesema hivi tatizo la nchi hii la mfumo wetu wa uchaguzi ni nini? Na je, hili tatizo la mfumo wa uchaguzi linatibiwa na mapendekezo haya? Tatizo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi, la vyombo vya usimamizi wa uchaguzi vya nchi hii ni nini hasa? Na je, mapendekezo haya yanatibu hilo tatizo? Tatu, kwa vile hii ni miswada inahusu masuala haya ya uchaguzi, ningependa kusikia hivi kuna mabadiliko yoyote yanayopendekezwa? Ukiangalia, mimi nimeiangalia na mimi ni mtaalamu wa uchaguzi na nafikiri nafahamu mambo ya uchaguzi sana. Nimegombea sana, nimeyasomea sana. Waheshimiwa wajumbe, muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, kuna mambo mawili mapya pekee. Jambo la kwanza ni kwamba sheria inakuwa sheria moja badala ya sheria mbili. Wanaunganisha sheria ya uchaguzi ya sasa, sheria ya taifa ya uchaguzi sura ya 343 na sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa sura ya 258, 292. Inakuwa sheria moja. Mambo mengine yote katika hizo sheria yanabaki yale yale, isipokuwa kwenye nini? Uteuzi wa wagombea, ambapo inapendekezwa wakisha waengua wapinzani, na kwa sababu wapinzani ndio huwa wanaenguliwa, wakisha tuengua sisi wapinzani wakabaki wao peke yao, badala ya kuhesabiwa kwamba wameshinda. Sasa hivi sheria inasema ukibaki peke yako unahesabika kuwa umechaguliwa, hatuendi kupiga kura. Sasa wakisha tuengua sisi wengine wote wakabaki wao, tutawapigia kura ya ndio au hapana. Tunarudi kwenye kabla ya mwaka 92 tulikuwa tunapiga kura ya rais, hapana ni giza, ndio ni kuna picha ya mtu. Kwa hayo ndio mabadiliko mawili pekee katika mswada wote. Halafu naambiwa tujadili hiyo kwa saa hii moja. Tume, mswada wa tume, Mheshimiwa Profesa Lipumba, kitu pekee ambacho ni tofauti, ukiangalia vifungu vyote vile vimetolewa kwenye katiba, hivi vya kwenye mswada vyote vimetolewa kwenye ibara ya 74 na 75 ya katiba, vyote. Kitu pekee ambacho wanapendekeza kibadilike ni usaili, kamati ya usaili ambayo ni kamati ya rais, kama ilivyo tume, kama ilivyo wakurugenzi, kama walivyo watumishi wote wa tume ni watu wa rais. Kwa hiyo watu wa rais, kamati ya usaili watafanya usaili na kupeleka majina kwa rais. Hicho ndio pekee ambacho kimebadilika. Je, hili ndio tatizo la kimsingi la tume ya uchaguzi ya nchi hii? Ndio hilo. Napendekeza waheshimiwa, nyie watu wa TLS mtutafutie muda mwingine. Haya mambo ni makubwa ajabu. Mfumo wetu wa uchaguzi, mheshimiwa, naomba nitumie dakika mbili tu. Na tupendekezwa ni nini? Wakituengua wakabaki peke yao ndio tuwapigie kura ndio au hapana. Na kwenye tume watu wa rais wamshauri rais nani awe mjumbe wa tume. Tatizo la tume miaka yote hii ni tume ya rais na kuwa ni tume ya CCM. Wasimamizi wa uchaguzi wote ni wasimamizi ni watu wa rais, na kwa hiyo ni watu wa CCM wote. Na Watazamaji wamesema tume iwe na watu wake, wasiwe watu wa rais, wasiwe watu wa chama tawala. Kwa hiyo tufanye nini kama tuko serious?
Tufanye nini?
Hii miswada iondolewe ikaandikwe upya, ijibu matatizo ya kweli ya mfumo wetu wa uchaguzi, sio utani huu. Huu ni utani, huu ni kutufanya kwamba sisi hatuna akili wote. Tume ya Nyalali mwaka 92, tusome Tume ya Nyalali ilisemaje juu ya tume huru ya uchaguzi. Kibamba anapendekeza tuongeze jina tume huru. Swala sio jina, swala ni inapatikanaje. Swala sio jina, ni nani anayewateua, wanafanyaje kazi.
Malizia mheshimiwa.
Kwa hiyo kama tuko serious,
Kama upo kuna muda tena wa kujadili kwa sababu kuna hoja ya akifika Dr.
asante, nashukuru.
Camillus Chang'a na kutakuwa na, kwa hiyo ile saa moja ilikuwa ni ya mada hizi mbili. Kwa hiyo